Wangu mimi mke wangu najua umenimisi, lakini sasa hili penzi unakolipeleka sasa ninaweza nikafa. Kwa sababu nimetoka sasa hivi hapa, nimeenda karibu raundi ngapi sijui. Kile kiwanja cha mpira kule cha Morogoro Road, sijui Morogoro Center, sijui Morogoro kiwanja stadium, nimekizunguka karibu mara 4 na sasa unanimisi tena. Sasa utakuja uniue sasa mimi ujue. Mama. Haiwagi namna hiyo bwana. Kweli ni ndoa mpya, lakini sasa inatakiwa afya izingatiwe, afya izingatiwe. Wewe mtu utaendaje safari mara 4 mara 5 kwa siku moja? Inatakiwa tu mara moja upumzike mke wangu. Utakuja uniue mimi mtoto wa watu mimi. Basi mimi nakuja basi, ngoja nije hapo. Haka katoto jamani haka.
Bana, hem tulia kwanza, tulia kwanza. Bana, wewe si mtoto wa Kiislamu?
Subiri mke wangu bwana, subiri dakika moja nakupigia. Sana kupigia.
Wewe si mtoto wa Kiislamu wewe?
Ana, mimi ni shababu la Kiislamu. Shababu la Kiislamu lile ambalo lina
Oh, no, no, no. Na Ramadhani.
Ramadhani imefanyaje?
Sasa uone unaongea vitu ambavyo hata Mungu havipendi.
Huyu ni mke wangu wa ndoa. Mwenyezi Mungu anasema wake zenu ni mashamba yenu, waingilieni mtakavyo. Acha nende nikashaurike bwana.
Sawa, lakini kwa taratibu shehe, huu mwezi mtukufu.
Mwezi mtukufu umefanyaje? Michepuko ndio itakiwi, lakini kwa wake inasihi maalimu.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Salamu alaykum.
Alaikum salam. Kaifa hali?
Salama kwema.
Kwema, vipi bana?
Fresh, mambo anasemaje?
Mambo yanaenda.
Vipi hivi umenionea Halidi kweli?
Sheikh Halidi katoka hapa muda si mrefu afu yani ni mshenzi mshenzi atakuwa tumuwai haraka. Anaenda kufanya mambo ya kishetani shehe. Mimi nimeongea naye hapa mambo mawili matatu hata hajanisikiliza.
Mambo ya kishetani?
Yaani anakuambia katoka hapa mkewe kamisi anaenda kumwingilia mkewe tena Ramadhani.
Anaenda kumwingilia mkewe saa hizi?
Na mwezi mtukufu kama huu.
Subhanallah. Subhanallah.
Yaani Anaenda kumwingilia mkewe mchana kama huu.
anaenda kufanya nini?
Mimi nimejaribu kuongea naye hapa hajanisikiliza, hajataka kunipata dakika moja ya kunisikiliza.
La haula wala quwwata illa billah. Sasa sikia. Kaenda nyumbani.
Kaenda kwake.
Twende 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 twende.
Tena tumuwahi kabisa.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan,
Shehe,
Sheikh Khalid. Sheikh Khalid. Sheikh Khalid mia Omari hapa bwana. Sheikh Khalid. Sheikh Khalid. Sheikh Khalid Omari hapa bwana, sio hivyo hivyo, sio sawa shehe wangu.
Kaja mida si mrefu, yupo ndani, yupo. Yupo no.
Sheikh Khalid. Sheikh Khalid. Sheikh Khalid.
Mashehe.
Subhanallah. Subhanallah.
Subhanallah. Kuna nini?
Kwa tayari shehe wangu.
Tayari nini sasa?
Tayari uliolisema wewe kuja kulifanya ushafanya.
Amekwambia huyu bwana?
Yaani shehe, kama nilivyokuambia pale na ndo kweli kashafanya tayari.
Huyu alikuwa ananiletea vigugumizi, ananiletea mambo ambayo mimi sielewi. Huyu ni mke wangu, nachojua mimi ni halali yangu na muda wote na kama mnavyoona hapa.
Sheikh Khalid.
Huyu mwana mama mimi ataniua mwaka huu.
Sheikh Khalid. Huu ni Uislamu. Hii ni dini ya Kiislamu. Dini yetu inaenda kwa dalili na ushahidi Sheikh wangu. Wewe Sheikh gani alikwambia kwamba ni sawa kumwingilia mkeo mchana wa Ramadhani Sheikh?
Mimi nimepata lile neno linalosema kwamba wake zenu ni mashamba yenu, waingieni mtakavyo. Ila nyinyi kama mnabisha, mimi nina shehe wangu tuanze Mimi nina shehe wangu, tondokeni.
Sheikh Khalid, Sheikh Khalid. Sheikh Khalid, wewe elimu huna.
Mimi nina shehe wangu, tuanze tuni.
Tondoke, tondoke.
Mimi nina shehe wangu, tuanze tuni, sitaki maneno. Hello. Mimi acha wazi hivyo hivyo. Akiba mtu
Twende, twende, twende.
Mali.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Mbona mbio mbio, hebu vaa, mbona uchi uchi?
Shehe, kuna jambo limenikaba limenifika hapa mali.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Hivi shehe, hivi shehe, asiongee mtu.
Sheikh Khalid.
Asiongee mtu.
Maana yake hawa wakielezea wataelezea tofauti, shehe atashindwa kuelewa.
Sheikh, kuwa na amani, vaa kwanza nguo yako eh.
Shehe, Kufanya tendo la ndoa na mke ambaye umemuoa, umemtolea mahari, baba yake amekukabidhi na mama yake.
Tatizo nini eh? Subhanallah.
Je, kumfanya tendo la ndoa. Hivi shehe, hii ni dhambi? Waambie.
Kwanza ni madhambi makubwa na ni kosa kubwa sana shehe wangu. Kosa kubwa sana. Umefanya kosa kubwa sana. Sasa cha kufanya kama ushafanya kosa hilo, unatakiwa kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapaswa kufunga baada ya Ramadhani kwa ajili ya kulipia. Lakini vile vile unatakiwa utoe kafara kwa ajili ya kosa hilo ulilofanya. Upo shehe wangu?
Ina maana kumbe mkeo haliwi mwezi wa Ramadhani mchana.
Baada ya kufungulia, baada ya kufuturu shehe, unaweza ukamfuturu na mkeo, lakini sio ukiwa na saumu. Sasa kafara yake shehe wangu, unatakiwa Kuachia mtumwa huru. Lakini hii ilikuwa inafanyika sana zamani. Kwa sababu sasa hivi watumwa hakuna, basi ya kupasa kufunga miezi miwili mfululizo. Najua kufunga miezi miwili mfululizo huwezi, basi shekhe wangu natakiwa kulisha maskini 60.
Allahu Akbar, na mwili huu. Ndio. Sasa mimi na kasopa mbili ndani za wali.
Watakula tu. Watakula tu wewe inshallah.
Kasopa mbili mimi mwenyewe mke wangu.
Kama huwezi kufunga miezi miwili mfululizo, yani ukianza leo siku 60 mfululizo, basi unatakiwa ulishe maskini 60.
Basi inshallah mimi nitawalisha tu maskini 60. Maana
Umeona?
Basi mashehe zangu, mimi nafikiri jambo limekaa vizuri.
Mimi nilikuwepo hapo.
Poleni sana. Poleni sana.
Jamaa mbishi. Jamaa ana jazba.
Kawaida Kawaida.
Yaani ana jazba sana.
Anasahau mpaka
Nilipotea njia bwana, kumbe nilitokea huko.
Ramadan, Ramadan, Ramadan